Kwa sababu hatujui hawa majangili wangefanya nini kama wangepata watoto wetu wasichana wakiwa kwa shule. Haiwezi kuwa ati una demonstrate. Yeah? Na sheria yetu inasema kweli unaweza fanya demonstration, lakini inasema you should, I think it is under the law, Article 130, 37, you should be unarmed and peaceful wakati unafanya demonstration. Unarmed and peaceful. Sasa kama jamaa amebeba mawe kwa mkono anarusha, kweli yeye anafata sheria kulingana na hiyo Article 37 ya katiba yetu? La, ameingia kwa hali ya ukorofi. Kwa hivyo sisi tunasema kwamba tutasimama imara kama taifa, na tunaambia wale ambao wanafikiri kwamba huo mtindo ni ule ambao tunasema skuma ama intimidate the government into submission. The government will not be intimidated into submission. Everybody must follow the law. Na wewe kama ulipoteza uchaguzi, kama Azimio walipoteza uchaguzi, walipoteza na kupitia kwa sheria wakapata nafasi yao, wakaenda kwa Supreme Court na tena wakapoteza kwa Supreme Court. Sasa tunaingia mwezi wa 11, tuko kwa mwezi wa 11 tangu uchaguzi. Jameni, ni usingizi gani hawa jamaa wako nao kwamba hawajatambua kwamba uchaguzi uliisha? Kwa hivyo ni vizuri sasa wajue kiwaziwazi, ukiharibu mali ya watu basi sheria itakufuata. Lakini swala nyeti ni kwamba je, wapi ile alternative proposals zao ambazo walikuwa wanasema watatoa? Kuna Prime Minister wa zamani wa Uingereza, Margaret Thatcher, alikuwa akipigana kwa vita zile za Falkland, na wale opponents wake walikuwa wakimhujumu, akawaambia, okay, if you think what I'm doing is wrong and is not right, then give me your solution. When they were unable to give Margaret Thatcher the solution on the Falklands War, akawaambia, then shut up and let me do my work. Kwa hivyo hawa jamaa, what really are their proposals? Na tumeona maajabu. Kuna wengine wanatumia magari ya county governments kwa mambo ya maandamano. These are public assets which should not be used kwa mambo ya maandamano. Hiyo ni abuse of office. Unachukua gari ya county government, ndio hiyo unabeba wale majangili ambao wanazurura na kurushia watu mawe, na wanatumia gari yako, na gari hiyo ni ya umma. Hiyo ni abuse of office. Kwa hivyo tunaona maajabu, na wale wanafanya hivi, wengine walikuwa kwa serikali, yaani vile watu husema ndani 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 ya serikali iliyopita. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya iende mbele. Waliziba mwanya wa sisi kukopa pesa kwa sababu walikopa kiholela holela. Sasa jukumu letu, mimi na wewe, jukumu letu ni kukusanya ushuru, tulipe yale madeni ambayo wametuachia, na tena tuzidi kujenga taifa letu. Kila siku ambayo wanachelewesha kwa kutekeleza ile sheria ya Finance Act, Kenya inapoteza karibu bilioni 650 kwa siku moja. Kwa mwezi moja inakuwa karibu bilioni 20. Na tukiendelea hivyo hivyo kwa mwaka tutapoteza karibu bilioni 235 kwa mwaka. Sasa nyinyi ndugu na dada, hospitali zetu zinahitaji madawa. Tuko na TVET wanahitaji usaidizi. Hospitali zinahitaji equipment. Kuna juhudi ya kuajiri walimu zaidi kwa sababu ratio ya mwalimu na wanafunzi imekuwa kubwa sana, wanafunzi hawapati ushawishi bora. Fanya nyinyi kama Wakenya muwaulize, je, mnataka serikali ipate wapi pesa za kuhudumia wananchi wa Kenya? Kwa hivyo tusidanganyane ati hawa ndio wana suluhisho. Katika hiyo sheria, nadhani tumeona kwa mtandao leo, kwa hiyo sheria serikali ya Kenya ilitoa pendekezo kwa hiyo Finance Act kwamba gas cylinders tunataka bei iende chini, wakatoa certain taxation kwa gas cylinders. Si tumeona leo watu wanasema kwamba wameenda kupata gas ambayo iko sasa kwa bei nafuu kwa sababu ushuru kwa cylinders zimeenda chini. Hiyo sheria ina hayo mambo kule ndani. Sasa wakati unatupa hiyo sheria unataka Wakenya waende wapi? Wengine wanasema hatutaki kuzungumzia haya maneno kwa sababu kuna watu ambao watajenga nyumba na kadhalika. Katiba yetu inasema ni lazima serikali ihakikishe kwamba kila Mkenya ana shelter. Hiyo ni katiba ya Kenya. Kwani hizo pesa zitatoka wapi? Wengine mnasomesha watoto ama unalipa school fees kwa watoto wenu. Mimi nimekuja hapa nimefanya harambee katika Kwale kwa mashule kadhaa, kama ni hii Wa Girls na kizingine. Nimekuja hapa nimechangia hapa awali. Sasa wewe kwa sababu mimi watoto wangu wamemaliza kusoma. Mungu amenibariki, wamemaliza kusoma. Sasa mimi niwe, kwa sababu watoto wangu wamemaliza kusoma, mimi sina haja ya kuchangia shule ya mwingine. Hiyo ni jukumu ya wale ambao bado wanasomesha, lakini si jukumu langu. Je, huyo ni unafiki ama ni nini? Kwa sababu ni lazima tuzidi kuchangia elimu katika taifa letu. Isiwe kwamba kwa sababu watoto wangu wamemaliza kusoma basi nitupilie mambo ya elimu mbali. Kuna mambo kuhusu ugonjwa. Labda kwa sababu nina bahati niko na afya nzuri saa hizi, siendi kwa hospitali, situmii mambo ya NHIF. Sasa niseme kwa sababu mimi sijapata shida, hakuna haja ya kuchangia NHIF. Huo ni ungwana ama ni utakuwa unafiki? Kwa hivyo yale yote ambayo tunaongelea na hawa jamaa ni kwamba hii ni barabara ya kuharibu taifa letu. Ni ile barabara tunaifahamu ya hawa viongozi wa Azimio kucheza ule mchezo ili apate nafasi ya kusema kwamba kuna mwanya hapa, njoo sasa ukatiwe nusu mkate. Hawa jamaa wanatafuta serikali ya nusu mkate.
Good afternoon.
Yeah, I wanted to ask concerning the issue of labda unafikiria kuhusiana na hayo maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa, yanahujumu labda uchumi wa taifa kama ndio, labda kama serikali, Wakenya watarajie nini kutoka kwenu? Swali la pili nilikuwa nataka kujua pia kuhusiana na hili swala la madeni. Serikali imesema kwamba kwa sasa hatutapata mkondo wa kuweza kutafuta mikopo kutoka nje kwa sababu madeni ambayo kwa sasa serikali au nchi ya Kenya inadaiwa yako katika kiwango ambacho bunge walisema kwamba tushafikia ile debt ceiling. Kwa hivyo nilitaka kujua labda hali ya haya madeni nchini yanatuweka labda katika kiwango gani kama taifa la nchi ya Kenya, kwa sababu tumesikia nchi zingine ambazo wamekuwa na madeni makubwa wameenda kiwango ambacho ya kuweza kupata zile sanction kutoka kwa yale mataifa ambayo labda yanawapisha wenyewe Kenya.
Madeni, dawa la madeni ni kulipa. Na heshima la taifa ni kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri ili tuwe na uwezo wa kulipa madeni. Kwa mambo ya kitaifa, sio heshima sana kwenda kuambia watu kwamba serikali imelemewa, haiwezi kulipa madeni yake. Na ndio kwa sababu sisi tunataka tusimamie uchumi kwa njia inayofaa ili tulipe yale madeni tuko nayo na tutafute mbinu za kujiendeleza. Ndio kwa sababu Finance Act inakuwa ya muhimu sana. Hatutaki, ikiwezekana, na inawezekana, ikiwa tutasimama vizuri kama Wakenya na tulenge pahali tunataka kwenda, kwamba hatutaingia kwa ile hali ya kusema tumeshindwa kulipa madeni yetu. Na ndio kwa sababu lazima tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi. Hiyo ni lengo letu na lengo la serikali ya Kenya Kwanza. Swali lako la pili lilikuwaje?
Ilikuwa ni kuhusiana na hili swala kuwa wengi wanasema kwamba haya maandamano yameweza kuhujumu uchumi wa taifa, labda kama afisa mkuu wa serikali, labda kama unakubaliana na swala hili, Wakenya watarajie nini kutoka kwa serikali?
Ndio. Mimi nataka niseme hivi. Maandamano haya yanadhuru uchumi wetu. Wafanyabiashara wamepoteza mali yao, na pia Wakenya wamepoteza maisha yao kwa sababu ya haya maandamano. Serikali itatumia mbinu za kisheria kuhakikisha kwamba wale ambao wanahusika na hii ghasia wanachukuliwa hatua kulingana na sheria, uchunguzi ufanywe kwa wale ambao wanahusika zaidi, wapelekwe mahakamani na koti iamue. Hiyo ndio mbinu sisi tutatumia kama hatuwezi tumia mbinu zingine. But the question that we must ask, why must we continue to spill the blood of Kenyans? Because of selfish political interests. Are we creating political vampires? Political vampires who want to thrive on the deaths of so many innocent Kenyans. Blood being spilled by innocent Kenyans to satisfy political greed. That is not an option that we want to go to. Who is going to compensate the person in Kitengela whose supermarket was destroyed? Who's going to compensate the ones in Waiyaki Way? And so many others. How can you say that you are a Democrat when you have unleashed thugs to Raid people's homes because overnight they were moving into people's houses and stealing, menacingly, and stealing people's property directly. That is not democracy. And that is not about reducing the cost of living. That is thuggery. And we must not shy away from calling it what it is. It is thuggery. And anybody who is a leader cannot be proud of such action. You cannot be proud of such action. Who bears the highest sense of responsibility for this chaos? You hide in the comfort of your home, you hide in the comfort of your car, and an innocent person who has been misled is being shot or is being hit or is being stoned, and you are in the comfort of your house. No, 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 no. Tusidanganyane, hiyo si demokrasia.
Jina langu ni Lawrence Ng'ang'a kutoka KTN TV. Tukiangalia historia mwaka 2008, kinara wa upinzani Raila Odinga waliweza kusikizana na Mwai Kibaki na kukawa na mwafaka. Mwaka 2017 vilevile walisikizana na Uhuru Kenyatta na kukawa na mwafaka. Mbona hii haidumu saa hii tusikize na serikali ya sasa kukiwa na mwafaka? Na pengine suluhisho ni nini kwa haya yote?
Kwanza, suluhisho ni kuheshimu sheria na kuheshimu demokrasia. Na kuna mbinu zimewekwa kwa katiba yetu, ukishindwa njia za kupitia. Lakini ikiwa tutafika kiwango kwamba wanasiasa wengine wafikiri kwamba jukumu lao na kazi yao na lengo lao litakuwa kwamba kila mwaka wakishapoteza uchaguzi wanaingia kwa ajenda ya kuleta fujo na furugu ili wakatiwe nusu mkate. Tumefika kiwango kwamba hiyo habit lazima ikomeshwe. Kama serikali sisi tunasema hatutaki mambo ya kufikiri kwamba we shall be intimidated into submission.
Mimi naitwa Caro Katana kutoka Milele FM. My question is all about the high cost of living. Now that there is the genuine cry of Kenyans on the cost of living, is there hope of things getting better soon? And if yes, how soon?
Yes, there's hope of things getting better.
How soon?
And I said so because it is also important for a few things to happen. I'll give you my estimate. It is personal, but I'll give you my estimate of how long it might take. One, did we anticipate that the war between Russia and Ukraine would last more than 500 days? No, we did not. What has it done? It has affected supply chains for fertilizer and other commodities, which are impacting on the global economy. Number two, did you anticipate that the United States of America was going to raise interest rates in their country? And interest rates were going to be raised in Europe. So when they are raised, it has an impact on the strength of our currency. Because what happens is that dollars then start moving from other parts and going for higher interests in the United States and in Europe. Did Kenyans anticipate that? No. Did Kenyans anticipate that we would be facing a prolonged drought, worst in 40 years? No. We are just coming out of it.
Did Kenyans anticipate that COVID would have devastating impact on the global arena to the extent that it affected institutions like Kenya Airways and others, which are also now battling to recover? No. Nobody imagined that COVID would take 3 years. And the impact on the airline industry as an example. So there are issues that have come into play that are global and beyond the control of Kenyans. So, no bad situation is permanent. Even COVID came to an end. Even these challenges we are facing will come to an end. And my estimate is that if we maintain tough policies, stringent